Ezekieli 13:20. Bwana anasema mimi niko kinyume na hirizi zenu. Inawezekana bibi alikupa hirizi au alikupa libangili wakasema vaa, ukilivaa utalindwa. Nataka nikwambie waliookoka wanalindwa na nguvu za Mungu, sio za kawaida. Hatulindwi na maji wala vitambaa, hatulindwi na sabuni wala maji ya upako. Tunaye Yesu, yeye ni upako tosherefu. Biblia inaeleza waziwazi, kama Mungu ni baba yenu, heshima yake iko wapi? Mungu hafananishwi na maji, Mungu hafananishwi na vitambaa, Mungu hafananishwi na sukari ya upako. Wewe Mkristo unayebeba vitu hivyo, kufa na ufe kwa jina la Yesu. Bwana ametupa jina lipitalo majina yote. Wewe Mkristo, beba jina lipitalo majina yote. Kasome Yohana 17. Yesu anamwambia Baba, wale ulionipa duniani nimewalinda kwa jina langu. Hakuwalinda kwa maji, hakuwalinda kwa upako, hakuwalinda kwa maji, hakuwalinda kwa mafuta, hakuwalinda kwa sabuni. Hawa mitume wa uongo wanaowadanganya, wanawauzia maji na kuwagewea maji. Leo nataka nitangaze kabisa, yuko hapa aliye maji ya uzima, anaitwa Yesu Kristo. Yeye huwezi kumweka ndani ya chupa, wala kutembea naye kwenye mkoba, wala huwezi kumsafirisha kwa gari wala kwa boti. Yesu pekee. Biblia inasema ni jiwe kuu la pembeni walilokataa waashi, lakini likawaangukia likawasaga teketeke. Baba, mama, jioni ya leo sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akasema ondoeni jiwe. Kama unatumia maji ya upako ni jiwe, kama unatumia sabuni za upako ni jiwe, kama unatumia picha za wahubiri zikulinde ni jiwe. Mungu asipoilinda nchi, Mungu asipomlinda mtu, wale wamlindao wafanya kazi bure. Hatuhubiri injili ya mazingaombwe, tunahubiri injili original. Yesu alisema inueni jina langu nami nitawavuta wengi waje kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.